Nikushukuru kwa wewe ambaye umesubscribe channel yetu ya YouTube. Hata wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya YouTube, ni jambo rahisi sana. Unachotakiwa ni kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, unasubiri notification, una press bell, hapo utakuwa umejiunganisha nasi na umekuwa wa kwanza kupata update zetu pindi zinapotoka. Basi tunaendelea na filamu yetu ya Kulfi. Ikiwa Kulfi pamoja na Lovely wameungana pamoja, ili jambo lilitegemea siku moja litokee na limekuwa. Basi lengo hasa kuungana kwao ni mmoja aweze kufanikisha kumrudisha Skandali na mwingine aweze kupambana na Chandali. Basi Kulfi kwa upande wake akasema kwamba nitamrudisha babangu kwa kupitia nyimbo ambazo naimba, na wewe naomba ujitahidi huyu Chandali ashikwe. Basi magano ya Kulfi pamoja na Lovely ndo yalikuwa hayo, lakini kwa wakati huo tunaona Chandali naye moto umewaka, amesema kwamba hatokubali kutoka katika familia ile mpaka atakapoona hatua ya mwisho imefika ndiyo atoke. Tuelewe kabisa ili Nyemela alihitaji kuondoka hata siku moja, lenyewe linataka kutumia mali zilizoko ndani ya familia basi liweze kuzipata zote, hatimaye kuwafilisi kabisa na kuondoka. Lakini Kulfi ni mtoto mjanja sana, huwa anafikiria mbali sana. Hata kwa mara ya kwanza tu kumuona yule Chandali, basi hakujua tu huyu si babangu. Kuna neno ambalo aliongea kidogo lilikuwa likiashiria kuwa sio baba yake. Neno gani ambalo aliongea Kulfi kama unalikumbuka? Lakini leo nitakukumbusha neno gani ambalo Kulfi alilitumia ili kumwelewesha Lovely aelewe. Alisema kwamba huyu sio Skandali, iweje akili tuseme ivurugike? Maana mimi ninavyojua akili ikivurugika basi moyo utasimama na utaongea ukweli. Lakini imekuwaje mtu kama huyu akili pamoja na moyo umebadilika kabisa? Basi Kulfi ndo alitilia mashaka, lakini baadaye akakutana na Bola, mambo yakaendelea safi na akatambua kuwa yule ni babake. Ilikuwa tu namna procedure ya kufanya kumrejesha, lakini wakati huo huyu Nyemela yeye yupo karibu na Lovely, na sasa hivi alikuwa amepanga mpango wa kuondoka kabisa na Amaira, yani kumpoteza kabisa, yani kumficha ili aweze kutaka matarajio. Yani si unajua kumficha mtu unakuwa unamwambia nataka 500,000, 600,000, 700,000. Lakini kwa upande huo sasa ilifikia pabaya. Tunamuona Lovely bado process zinaendelea za polisi za kumwanika hadharani zinaendelea. Lengo kabisa la huyu Lovely ni kumwanika kwa mabaya aliyoyafanya huyu Chandali yajulikane, hasa kumuumiza mmewe, kumsababishia ajali, hivyo anataka kumrejesha pamoja na Bola katika nyumba hiyo. Sasa leo kitu cha msingi ambacho tutaenda kukiangalia ni kuhusiana na lile swala ambalo huyu Chandali ametuma Nyemela wa kike. So unaelewa, amechukua Nyemela wa kike ambaye anajulikana kabisa kimataifa, ambaye aweze kumwangamiza huyo Bola, na ameshafahamu kwamba yupo katika chuo fulani. So amezidi kutumia gharama ili aweze kufanikisha azma yake ya kuto kujijulikana na kutumia pesa za watu ili aweze kupata zaidi pesa. Na tunaona kipindi cha nyuma alikuwa anamtumia huyu Amaira kwa ajili ya kupata pesa, huyu Kulfi kupata pesa, na pia na Amaira pia. Kwa upande mwingine tunamuona Amaira anatumia kama fimbo ya kumchapia Lovely, kwa sababu Lovely amekuwa asikilizwi na huyu Amaira, na anajitahidi kumnasua mtoto, lakini mtoto kwanza ndo anasema ni baba yake. Hali ni tete, na kitu chochote atachokiongea lazima kwanza mtoto akubali neno kutoka kwa babake ndo yeye alifate. Na tunaona leo amefanya utekaji, kamteka Amaira. Baada ya kumteka Amaira akamweka katika jumba fulani, na wakati huo tunamuona Skandali Singh amepata mrejesho ambao wa akili yake. Tukumbuke kwamba Skandali Singh kipindi cha nyuma kidogo alipata mshtuko na akili yake ikapotea. Hivyo sasa hivi baada ya Kulfi kuimbaimba na wenzake kumshawishawishi, tunaona Skandali Singh amerudisha kumbukumbu zake. Hivyo leo Kilichomkuta basi ni kikubwa sana, na amesema kwamba familia yake ipo katika matatizo makubwa sana pindi Kufi alivyomuelezea, na tunaona Skandali amepeleleza mpaka eneo ambalo lipo na hatimaye kufika katika eneo hilo na kuanza kuleta noma kweli kweli. Tuna mmoja kati ya watu ambao walitumwa mara ya kwanza kumchoma kisu, basi leo alikutana naye pale na akaanza kumuuliza Amaira yuko wapi, basi au Chandali yuko wapi. Moja kwa moja akawa anampiga yule mtu. Baada ya kumpiga yule mtu tunaona jamaa akawa anamwambia Chandali, kimbia kimbia, Skandali amekuja. Basi yule Chandali akasikia kule, na wakati anatafuta njia ya kuchomoka Chandali akakutana nje Kufi, Lovely pamoja na watu kibao wapo nje, na kutoka nje inashindikana, tayari polisi wapo katika eneo hilo. Basi inakuwa ni ngumu sana Chandali kutoka, na wakati huo Kufi anazidi kupigilia msumari, na tunaona katika upande huo jamaa bado anakula kipigo kweli kweli, tunaona anapigwa kipigo, na hatimaye muda si muda polisi wakawa wamefika. So nakumbuka Lovely alisha connect polisi na hilo jambo kwamba atumie mtego fulani kwa ajili ya kumkamata huyu Chandali, kwa sababu kipindi fulani tuelewe kwamba alimwambia kwamba nitacheza kama igizo fulani. Igizo la leo ndo limetimia kwamba la kumkamata huyu Chandali, kwa sababu Chandali alikuwa mgumu sana kuingia kwenye mtego, lakini leo kaingia kwenye mtego baada tu ya kumwambia kwamba hatopenda kumkamatisha kwa polisi, hivyo awe na jambo ambalo litamfanya awe kimya. Lakini kwa upande mwingine tunaona kwamba mambo yalikuwa sio mazuri sana kwa upande wake Chandali, tunaona ameshikwa na polisi lakini kwamba filamu inazidi kunoga sana, ikiwa tumetambua kwamba huyu Chandali ni mtu ambaye nyemela ambalo linatafutwa mpaka kwenye vyombo vya habari kama unavyokumbuka, na ametuma watu ili waweze kumwangamiza Skandali ambaye original, ili aweze kutoweka kabisa, maana amuhitaji Skandali original, yeye anataka abaki yeye mwenyewe tu. Na siku zote alimwambia Lovely kama nimepata opportunity, kwa sababu huenda singepata opportunity ya maisha kama hii. Kufanana kwangu kumesababisha mimi niishi maisha mazuri. Hem, fikiria kama wewe ungekuwa unafanana sasa hivi, alafu kuna sehemu umesikia kwamba kuna mtu ana matatizo, alafu wewe ndo unafanana naye, basi ili ukave sehemu yake lazima ujitoe. Na tunaona kweli alifanikisha hilo jambo mpaka akaingia katika familia hii. Na lakini tukumbuke kwamba Skandali kumbukumbu zake zilimrejea, na tunaona analeta noma kweli kweli katika episodi yetu. Lakini tunamuona kwa upande mwingine kipindi cha nyuma kabla hajafika pale sehemu ya godown au jumba lile ambalo aliyomteka Amaira, tunaona kwamba alikuwa analia sana akisema kwamba Kufi nimekumbuka yote, Kufi nimekumbuka yote, kwa hiyo inabidi tukawaokoe Amaira pamoja na watu wote. Basi tunaona kwamba Skandali kumbukumbu zake zirudi na hatimaye akaenda kumwokoa huyu Amaira. Lakini kwa upande wa familia ya Lovely tunaona mambo ni poa, lakini kwa familia ya Paki bado ilikuwa ina mawazo sana, kwa sababu leo Lovely alimwambia kwamba Nandi kwamba yule mtu ambaye unaishi naye ni mtu ambaye ni mme wangu, kwa hiyo muda mrefu amepoteza kumbukumbu tu, lakini ukweli zitarudi na hatimaye atakuwa. Basi alishangaa sana Nandi kwa sababu anamjua vizuri huyu mtu na alikuwa akimwita Bola, lakini leo mpaka Skandali Singh alikataa lile jina la Bola. Kipindi cha nyuma kidogo amekataa lile jina, lakini mwanzoni alikuwa analipenda kweli, lakini safari hii hakulipenda kweli kweli. Lakini tukumbuke kwamba episode leo ndo itachezwa, ambao utaiona we mwenyewe kwamba Skandali Singh alikamatwa vipi, basi nitakuonyesha. Lakini nikuambie kwamba endelea kusubscribe, endelea kuenjoy maisha ukifurahia chaneli yako pendwa Jicho Pevu Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike ili kupata mwendelezo zaidi.